Sudi.
Kokwet neng'om kobwote eut nekiteche. Kokwet neng'om kobwote eut nekiteche. Ako Kapseret komautye. Mama Wayne, Mama Wayne, Mama Wayne, Queen of the Valley.
Hawa watu wote ni wa Molo. Hebu nione kama unatoka Molo hapa. Watu wa Molo, watu wa Molo. Hebu nione wale wa nyuma kama wanatoka Molo, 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 Molo. Wow. Kwani Molo kuna factory hapa ya watu ama ni aje? Hebu nyinyi mketi tafadhali. Keti, songea hawa. Bado fanya adjustment kidogo. Hawa keti, yeah. Bas, mnanisikiza? Hebu wenye wananisikiza nione kwa mkono, wenye wananisikiza nione kwa mkono. Mnajua huyu mtu? Mnajua huyu mkarabati? Kwanza nataka niseme tumefika hapa Molo kwa sababu ya empowerment ya wamama wetu na vijana wetu, si ndio? Na mimi nataka nishukuru huyu gavana wenu kwa sababu hii ni empowerment ya nne ameniita, na kwa sababu mimi naamini watu kutoka chini kuja juu, na ndio unaona nimefika hapa Molo leo. Mnatukaribisha hapa Molo? Mumeona Ichung'wah hapo? Mumeona wageni wote hapo? Mumeona Waziri Alice ako hapo? Nyinyi watu wa Molo, you are special. Mnajua ni kwa nini? Mimi nataka niwaambie, hebu muache hizo, wacha hizo vitu. Nataka tuelewane. Mimi niko na message mbili peke yake hapa Molo. Sawa sawa? Message ya kwanza nataka niseme nikiwa hapa Molo. Kitu ya kwanza, hatutaki kitu inaitwa ukabila. Sawa sawa? Na nyinyi mnajua watu wa Molo tunasema hivyo kwa nini? Nyinyi mnajua ile ujinga ilifanyika 2007 na 2008, si ni kweli? Na ndio tumekuja hapa na huyu gavana wenu ametuita na ametushikanisha. Sisi wote ni jamii moja. Nyinyi mnajua ile hasara tulipata 2007, 2008. Nyinyi mnajua ile hasara kidogo ilipatikana juzi kwa sababu ya maneno ya ujinga. Mimi nimeshukuru kwanza kwa sababu mjumbe wenu amefika. Unajua nikikuja nilikuwa nauliza rafiki yangu Kimani ako wapi? Lakini Kimani akaniambia kumbe alikuwa na kazi Nairobi. Lakini anakuja. Huyu jamaa Kimani, wacha niseme kwanza, ni jamaa ako na msimamo kali sana. Na ni jamaa wa bidii, ni jamaa amesimamisha nchi, ni yeye anatusimamia kule bungeni na Ichung'wah, na anafanya kazi ya muhimu sana. Na mimi nataka niwaambie watu wa Molo, unajua saa zingine wewe unadanganywa. Mtu hata kama ni ndugu yako, ama ni shangazi yako, ama ni mjomba yako, na hawezi akakusaidia, unaambiwa weka kando kwanza na tabu zako, wacha nitafute mambo yangu huko mbele, ama namna gani? Si ndio? Msidanganywe na watu wa kabila. Ukabila ndio imeturudisha nyuma katika taifa la Kenya. Na ndio unaona mimi nikiwa kule Uasin Gishu, nikiwa Eldoret, nikiwa kila mahali, kitu ya kwanza huwa naongea juu yake, ninasema jameni, tuache mambo ya ukabila, ni mambo ya ujinga. Sawa sawa? Na ndio sisi tushikane hapa Molo, maendeleo ikuje. Tunataka viongozi kama Susan huyu. Na ndio unaona jana tulikemea mkumbavu mwingine pale. Anaenda anapanga vita, vita ya ujinga. Sisi tunataka tuambie viongozi kama hao wafungiwe virago asubuhi na mapema, waende nyumbani. Tunakubaliana? Alafu mimi niwaulize. Unajua saa zingine ninasikia watu wanasema ati, "Oh, sijui Susan, sijui nini." Huyu kwanza, huyu gavana wenu sio mwanamke. Kama angekuwa na uwezo, tungevalisha longi. Mnaelewa? Huyu mama sio rahisi vile mnafikiria. Huyu ni mchapakazi. Alafu bahati ingine mko naye nyinyi watu wa Nakuru. Yaani huyu mama ni gavana. Alafu ako na mzee yake, si mnajua mzee yake? Si mnajua mzee yake? Si mnajua hata baada ya empowerment vile atawapanga mtakaa tu, alafu mnataka kwenda kutafuta mtu sijui. Lakini hata nyinyi naye saa zingine mnanishangazanga. Yaani unaweza wacha malaika kwa nyumba na uende utafute shetani hujui huko nje. Nyinyi mnasemaje kuhusu Susan jameni? Hebu nione kwanza Susan. Hapana. Hapana. Nataka nikisema Susan, mnasema two term. Na nione mpaka huko nyuma huko, Susan. Susan. Kama uko na kofia inua hivi, sema Susan. Susan. Sikizeni watu wa Molo. Tumekuja hapa Hatujakuja kutafuta mrembo, hatujakuja kufanya kazi ingine yote. Tumekuja hapa kuinua mama wetu na vijana wetu, na hatujakuja hapa kwa maneno ingine. Huyu Susan akisema kazi amewafanyia hapa Nakuru County, amefanya kazi mingi, lakini yeye amesema tuweke kando kwanza, kuja tuinue wale wanyonge. Si ni kweli jameni? Na ndio sisi tumekuja hapa. Na mimi nataka niwaambie, unajua shida ya wananchi, wanapenda wakora, wanapenda waongo, wanapenda watu wa kuwapatia story ya sarakasi. Mtu yoyote anaweza kuja wapatie story ya sarakasi. Kama ule jamaa alifukuzwa ule, mnajua. Mnakuja mnapigia makofi. Alafu mimi nataka niwaulize swali watu wa Molo na mnijibu leo. Ndio nikienda nyumbani niende na hiyo majibu. Mimi niwaulize swali. Ndio William Ruto akuwe rais wa Kenya, ni nani alimpigia kura? Tuseme ukweli. Sio watu wa mlima? Sio nyinyi? Hebu ile watu walipigia William kura sasa wainue mikono. Kama unajua ulipigia William Ruto kura. Sasa mimi nikuulize, wewe umeamka asubuhi umeenda umepigia William Ruto kura. Alafu baada ya mwaka 2 mkumbavu fulani anakuambia hapana, huyu mtu hafai, na wewe kwanza hujafaidika na ile kura ulipiga. Na ndio msimamo wangu ni hii, na nataka niseme nikiwa hapa Molo leo. Unajua watu wengi wanaambianga William, oh, hawa Wakikuyu, hawa watu wa mlima. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Molo na Kenya mzima isikie na Wakalenjin wasikie, kama sio watu wa mlima, William Ruto angekuwa rais wa taifa la Kenya. Na hiyo ni kweli, lazima tuambiane, si ni kweli? Na mimi nataka tena niwaombe ndugu zangu, msifungiwe nje kwa sababu ya watu hawaendi mahali. Hakuna rais anaendanga term moja taifa la Kenya. Na ndio unasikianga mimi nasema hiyo kura tutajaza, na nyinyi ndio mtajaza, nyinyi mmekaa hapa. Mtajaza ama mtajaza? Sasa nyinyi ndio mlichagua mtu. Na uzuri ya William, mimi nataka nimpatie shukurani zake pia. Hata kando na hii kelele yote ya kina Wamunyoro, bado anafanya kazi kwa mlima kwa sababu anajua ndiye akuwe na kiti, ni watu wa mlima walimpatia kiti. Na hiyo ni kitu sisi tutasimama na tutasema ukweli mpaka siku ile mtapiga kura hii 2027, tuende mbele, alafu tena tupangane. Wacha niwaulize tena swali lingine. Unajua mimi naonanga saa zingine mnapigia hata huyu Ichung'wah makelele. Kama kuna kiongozi mwenye anasimama imara, mwenye anaambia watu wao ukweli, mwenye ako na msimamo na ako na vision ya kwenda huko mbele, ni huyu Kimani Ichung'wah. Huyu tu, huyu mnaonanga anachochewa kwa sababu wale wakora, watu hawawezi hata jenga toilet. Mimi niwaulize, yule mtu wa Wamunyoro alikuwa kwa ofisi 3 years, atuoneshe alijenga kitu gani? Mimi nimekuwa na yeye, nawaonesha nilijenga nini. Na leo niko hapa, tutatoa pesa harambee, tutainua wamama wetu. Mwambie afanye harambee moja uone kama anaweza fanya. Ule mtu ni mtapeli na atawapoteza watu wenye watampatia masikio na mtapotea. Na niwaambie, huyu mbunge wenu, huyu Kimani huyu, huyu jamaa ako mbele sana. Na ni mtu anajua kupanga maneno. Na ni mtu ako na msimamo. Mimi sijui kama kuna mwingine anaomba kura, lakini mimi namuombea tu kwa sababu ni colleague wangu jameni. Bado tuende na huyu kwa sababu yeye na William ni kama janda na pete. Na atawajengea barabara, atawajengea mahospitali, atafanya mambo yote inatakikana hapa. Nyinyi mtapatia Kimani kura? Kimani ni mtu wenu? Hebu nione kura ya Kimani hapa. Mko chonjo sana. Na mzae? Na mzae? Na mzae? Mzae ako aje? Huyu? Mtachagua huyu? Mwenye ndevu nyeupe? Huyu? Hebu nione kura ya mzae, kura ya mzae, kura ya mzae, kura. Unajua huyu, sikizeni. Huyu jamaa, huyu ndiye atakuwa anakaa chini na Susan wanapanga maneno. Na unajua ni mzee. Mwingine akitaka kwenda mbio zaidi anaambia yeye, "Tuliza boli, tuliza boli, tuliza boli." Sawa sawa. Watu wa Molo, mnanisikia? Tumekubaliana tuache mambo ya ukabila. Ukabila ni ujinga. Tulipata hasara kubwa kule Eldoret. Tulipata hasara kubwa kule Uasin Gishu. Tulipata hasara kubwa hapa Molo. Tulipata hasara kubwa kule Nakuru kwa sababu ya ujinga ya siasa ya kuchochea watu wetu. Tunataka mtu yoyote akilete siasa, lete siasa ya kununua pikipiki, lete siasa ya kuinua wamama, lete siasa ya kujenga kanisa, lete siasa ya kujenga hospitali, lete siasa ya kujenga shule, lete siasa ya kusaidia vijana kama waimbaji walikuwa hapa. Usituletee siasa ya chuki, usituletee siasa ya ukabila, siasa ya ujinga, siasa ya kuchomea mwingine.
Ile kitendo ilifanyika jana pale Kuresoi, tunataka tumwambie huyo mjumbe wa Kuresoi, ujipeleke mwenyewe police station. Utashikwa upende usipende, utastakiwa upende usipende, kwa sababu sisi tunataka tusimame na msimamo ya kusema hatutawahi mwaga damu tena katika taifa la Kenya kwa sababu ya siasa. Tunakubaliana wananchi? Hebu wananchi wanakubaliana na mimi wainue mikono jameni. Mnakubaliana na mimi siasa ya ukabila ni ujinga? Kwa sababu wacha niwaulize ndugu yangu. Mimi kama Mkalenjin, Mluhya akuja hapa, Mjaluo akuja hapa, Mkikuyu akue pale. Tuungane, tunasema tunajenga kitu fulani, tutajenga ama hatuwezi jenga? Lakini tusianza kusema ati huyu ni Mjaluo, sijui nini. Na wacha niwaambie siri. Unajua hata nyinyi watu wa mlima mnajifanyanga saa zingine ati nyinyi wajuaji. Wacha niwaambie msikie. Ni ile tu mnatushindianga tu kitu moja. Hata watoto wengi mko naye ni ya Wakale. Ile kitu mnatushindianga tu ni kwa sababu mkishapata mtoto mnapea jina na anakaa na mama, mnasema ni wenu, la ati namba yenu iko juu. Watoto wengi ni wetu bwana. So tuko pamoja, sisi ni kitu moja. Tuungane na tushikane. Si ni kweli? Mtu asikudanganye, unajua kama wewe ni kijana, hata ukiuliza Mjaluo ama Mluhya ama mtu mgani, kama hujai kuwa na girlfriend Mkikuyu, ujue hauelewi maneno yanaendelea kwa hii dunia. Hata before uoe ama usioe Mkikuyu, lakini utakuwa tu na kamahali na Mkikuyu mahali. So msijifanyange na hii watoto mko nayo mnasema ati namba zenyu ni mingi. We are sharing bwana, sisi wote ni kitu moja, tuko hapo ndani yenu. Tunakubaliana ama hatukubaliani? Wenye wanasema nasema ukweli, hebu wainue mikono kama. Lakini nyinyi ni wakora. Na ndio unasikia mimi nasema na mnisikize kwa makini. Huwa mimi nasema nikisikia mtu akisema ati sisi watu wa mlima, sisi watu wa, hakunanga mtu wa mlima. Mlima wako Kenya mzima. Ukienda Turkana utapata watu wa mlima. Ukikuja Eldoret utapata watu wa mlima. Ukikuja Kapseret utapata watu wa mlima. Ukienda Mombasa, ukienda Mpeketoni, kona zote. Mimi nataka mujifunze nyinyi watu wa mlima wenye wananisikia. Msiwahi danganywa na mkora kuwaita watu wa mlima. Nyinyi ni across, nyinyi mko na constituency inaitwa Kenya. Kwa sababu mko mahali yote ya Kenya hii. Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie, mkiwa Molo hapa, enda fungua biashara Nakuru. Mkiwa Molo hapa, kuja fungua Kericho. Mkiwa Molo hapa, kujeni na Eldoret na muende kila mahali. Mtu asiwadanganye na siasa ya ukabila. Tufanye siasa ya kuunganisha Kenya, tufanye siasa ya kuunganisha watu wetu, tufanye siasa ya kuprotect mali ya watu wetu. Na ndio mimi nataka niwaambie, nikiwa hapa Molo, mimi nimefurahi sana. Mtatuita tena turudi hapa? Si hata mimi nitafutie mtu hapa Molo. Mtanitafutia mtu Molo? Kwani mkiona nimekuwa mzee, si bado ninaweza? Kwani nikinunua eka 2 hapa na nipange, siwezi panga? Hebu nione watu wanasema wananikaribisha Molo, wananikaribisha Molo, wananikaribisha Molo. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.